Haleluya.
Basi zako ziandikiwe kwa huku.
Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kimaliza hapo nitakopi kwako Grab.
Ninaomba tutajitahidi sana kusoma maandiko kadiri tutakavyoweza, kwa sababu somo letu linasema vita vya kiroho. Haleluya.
Amina.
Amen.
Na tunaposema vita vya kiroho, manake kuna vita vya namna nyingi. Kama kuna vita vya namna nyingi, basi leo hii tunajifunza kwa habari ya vita vya kiroho. Na tunaposema vita vya kiroho, manake ni lazima tumtambue mpiganaji ni nani na mpigwaji ambaye tunampiga ni nani. Haleluya.
Amen.
Na tunatumia silaha gani kumpiga huyo tunayempiga. Kama nilivyotangulia kusema, watu wengi wameelewa vibaya. Waliposikia vita, wengine waliingia kwenye vita za kidini, wakapigana kati ya dini moja na nyingine, wengine wakapigana kati ya dhehebu moja na jingine, wengine wakapigana kati ya kabila moja na kabila jingine, na wengine wakachukiana nyumba hadi nyumba. Kwa nini? Kwa sababu waliona kwamba wewe sio dini yangu, wewe sio dhehebu langu, wewe sio wa kwetu, wakabaguana. Lakini Roho Mtakatifu atatufundisha vizuri, kwa sababu vinaitwa vita vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Kama ni vita vya kiroho, wa kutufundisha anaitwa Roho, anaitwa Roho Mtakatifu. Hivyo basi, mpiganaji, yampasa mpiganaji yeyote asimame sawasawa na akaze mwendo anapoviendea vita vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nitaomba nipate mtu ambaye atasoma haraka sana Yeremia 12 mstari wa 5. Tutaanza na hiyo Yeremia 12 mstari wa 5 juu ya vita vya kiroho. Wakati huo watu wengi sana, hata katika miaka mingi iliyopita, watu walianza kupigana tangu zamani za Agano la Kale. Watu walipigana vita sana, wakauana sana. Ukisikia majeshi ya Herode, walikuwa ni majeshi ambao walikuwa wanapigana vita za mwilini. Na wakati huo hata manabii wengi waliuawa kwa sababu watu wengi walipigana vita za mwilini. Haleluya.
Amen.
Elima, unaweza kutusomea Yeremia 12 mstari wa 5. Soma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa umepiga mbio
Ikiwa umepiga mbio
pamoja na hao waendao kwa miguu,
pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi
nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana
wawezaje kushindana na farasi?
na farasi?
Maanake huyu mtu amepambana na wale waendao kwa miguu, ameshindwa. Umemaliza?
Naendelea.
12 tu.
Ni 10.
12 peke, 12 mstari wa 5 peke yake. Maliza.
Na ijapokuwa katika nchi ya amani
Na ijapokuwa katika nchi ya amani usalama, lakini utafanyaje hapo
u salama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani?
katika kiburi cha Yordani? Hapa tunaanza kujifunza swala la vita ambavyo vilianzia mwilini. Kwa nini nasema vimeanzia mwilini? Kwa sababu huyu mmoja alikuwa anakimbia, yuko kwenye mashindano, anashindana na watu ambao wanaenda kwa farasi, yeye yuna miguu. Anaambiwa utawezaje kushindana na hao walio na farasi ikiwa umeshindwa kukimbizana na mtu ambaye yupo kwenye mbio za kawaida za miguu? Maanake hawa watu kuna mahali wanaelekea, kuna vita wanaiendea mbele yao. Chombo wanachokitumia, wengine wanatumia farasi kama gari lao la kivita ili wakimbie wafike haraka, lakini wengine wanatumia miguu. Sasa huyu wa miguu anaulizwa swali gumu. Kwa nini? Utaliona jibu lake katika Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10. Haleluya.
Amen.
Efeso 6 kuanzia ule mstari wa 10 tunapata jibu zuri sana. Kuanzia ule mstari wa 10 tutaenda mpaka mstari wa 17. Hasa ndio msingi wa neno la leo, kwamba kumbe unaweza kukimbia kwa miguu. Miguu ni hii ya mwilini, lakini ukumbuke unapigana vita vya rohoni. Kama unapigana vita vya rohoni, haitakusaidia kitu ukikimbia kwa kutumia miguu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu angalia hapo Efeso 6 mstari wa 10, kuanzia mstari wa 10.
Amen.
Karibu.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Na anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake. Kumbe tunakuwa hodari katika Bwana. Haleluya. Na katika uweza wa nguvu zake. Sio swala la kukimbia kwa miguu wala farasi. Kumbe tunakimbia katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Songa mbele.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu, sio silaha nyingine, bali ni silaha za nani? Za Mungu. Haleluya.
mpate kuzipinga hila za Shetani.
Anasema mpate kuzipinga hila za shetani. Kumbe hila za shetani zipo, lakini utawezaje kuzipinga hila za shetani? Utazipinga ikiwa umevaa silaha zote za Mungu. Haleluya.
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya
Kwa maana kushindana kwetu sisi tunaoshindana, wale ambao tunapigana vita vya kiroho, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Ya damu na nyama.
damu na nyama,
Si juu ya damu na nyama, si juu ya miguu hii ambayo unaweza ukasema miguu yangu imechoka, si juu ya mikono hii ambayo unaweza ukasema kwamba mikono yangu imeishiwa nguvu, lakini
bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili,
bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili. Hilo giza liko wapi? Kwanza tujiulize, hilo giza liko wapi? Ambao anasema juu ya wafalme ambao ni watawala wa giza hili. Giza linamaanisha shida mbalimbali zinazowapata wanadamu, linamaanisha changamoto, majaribu yanayowapata wanadamu. Hilo ndilo giza, sio giza tu hili linalokuwepo usiku. Mtu akiwa mateka wa mateso ya mwovu Ibilisi, mtu akiwa kwenye vita katikati ya ulimwengu wa roho, huyu mtu yuko kwenye giza, giza lile linapambana naye. Ili apate kulishinda hilo giza, ni lazima avae silaha zote za Mungu. Endelea.
na juu ya majeshi ya pepo wabaya
Na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kumbe kuna majeshi. Tena hayo majeshi ni ya pepo wabaya, siyo yale majeshi ya mwenda kwa farasi, siyo yale majeshi ya mwenda kwa miguu, siyo yale majeshi ya mwenda kwa gari, lakini ni majeshi yanayotumiwa juu ya ulimwengu wa giza. Haleluya.
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho, manake si vitu vinavyoonekana kwa mwili. Twende mpaka 17.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo twaeni, manake chukueni, zibebeni, zishikeni silaha zote za Mungu. Haleluya.
mpate kushindana siku ya uovu.
Mpate kushindana siku ya uovu. Iko siku ambayo ni ya uovu, ambayo siku ya uovu kwa kawaida imemvizia mwanadamu anayeishi duniani. Kila mmoja ana siku ambayo inamvizia, ana siku ambayo imeandaliwa na mwovu kwa ajili ya mateso kwake. Ndio maana kila mtu ana siku ambayo anasema hii ni siku mbaya kwangu. Lakini katika Biblia hakuna siku ambayo iliumbwa ikiwa mbaya. Hakuna siku ambayo Mungu ameiandaa iwe mbaya. Ila kinachofanya siku iwe mbaya ni mwovu. Haleluya.
Amen. Na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama.
Na mkisha kuyatimiza yote, kinachowapasa ni kusimama.
Amen.
Kumbe kusimama ni nini? Sio kusimama kwa miguu. Kusimama ni kushika maagizo ya neno la Mungu. Haleluya. Ni kushika yale maagizo ya neno la Mungu bila kutetereka, bila kurudi nyuma, bila kukata tamaa, bila kulalamika wala bila kulaumu ndani ya moyo. Ni kusonga mbele na kumtazama yule aliye mshindi daima. Haleluya.
Amen. 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Mjifunge kweli. Kweli hii tutaiona katika Yohana 17 mstari wa 17. Hali mmejifunga kweli viunoni. Maana yake usimame katika kweli ili hiyo kweli iwe mtetezi wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa njia ya imani.
Na kufungiwa miguu tayari. Kwa nini anazungumzia utayari wa miguu?
Miguu iliyofungiwa utayari ni ile miguu ambayo iko tayari kupeleka habari njema. Ile miguu inayopeleka habari njema ni miguu ambayo haisitisiti inapoenda kumtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana yake huyu mtu saa yoyote, dakika yoyote atainuka, ataenda kumtumikia Mungu.
Amen.
Hiyo ndiyo miguu iliyofungiwa utayari.
16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani.
Zaidi ya yote, kuitwaa ngao ya imani, muitwae ngao. Ngao hiyo ni kizuizi ambacho kizuizi hichi kinamsaidia mtu kujikinga dhidi ya mashambulizi ya adui. Lakini ngao hii inaitwa ngao ya imani.
Amen.
Haleluya.
Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kumbe kuna mishale ya moto ambayo shetani anaituma, yule mwovu anaituma. Hiyo mishale yote ipo kwa ajili ya kukuangamiza, lakini ngao, kinga yako ni imani. Kinga yako ni kusimama na imani katika Kristo Yesu. Haleluya.
17.
17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tunapokea chapeo au tupokee silaha yetu hii kuu, au ingekuwa ni bunduki basi tupokee bunduki yetu ambayo ni neno la Mungu. Ingekuwa ni mapanga basi panga letu ni neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Maanake hii silaha kama ingekuwa ni kombora ni neno la Mungu. Haleluya. Maanake tunakwenda katika vita ambayo tusipokuwa na hii silaha ambayo ni neno la Mungu tutashindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi utaliangalia neno hili katika Yohana 17:17. Hii kweli ni ipi? Hii kweli ambayo tumeambiwa kwamba tujifunge kweli viunoni. Tunajifunga hii kweli tunaitoa wapi? Na hii kweli ni kitu gani ambacho kimefichika katika neno la Mungu? Hii kweli ni nini? Hii kweli ni lazima tuijue. Na tukiisha kuijua hii kweli, tujifunge viunoni. Maanake viuno vyetu visimame imara. Tusimame imara tayari kwa ajili ya kupigana, kwa sababu tayari tumeshajua kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Yohana 17:17 inasemaje?
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwatakase kwa hiyo kweli,
Anasema ni Yesu Kristo hapo, anasema uwatakase kwa hiyo kweli. Kwa kutumia hiyo kweli uwatakase, uwaoshe. Haleluya.
neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli. Kumbe neno la Mungu ndiyo kweli. Haleluya. Neno la Mungu ndiyo hiyo kweli. Uwatakase kwa hiyo kweli. Na neno la Mungu ndiyo hiyo kweli. Kumbe tunaposema kwamba tunakusanya silaha, ni lazima tutembee katika hiyo kweli. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunazungumzia habari ya hizi vita? Kwa nini tunazungumzia habari ya mapigano haya? Kwa nini tunapigana dhidi ya nguvu za giza? Kwa sababu huyu adui siku zote anatutakia mabaya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huyu ni adui ambaye kila siku, kila saa, kila wakati anatutakia mabaya. Ni adui ambaye anatafuta kutuangamiza tu, hakuna kingine anachokitafuta. Hivyo tunaendelea kusimama na Kristo, tukiendelea kuivaa hii silaha pekee ambayo neno la Mungu. Tujifunge hii kweli viunoni, nasi tusimame, tuwe na utayari wa kupigana. Utaangalia katika Wakorintho wa pili 5 mstari ule wa 21. Wakorintho wa pili 5:21, kuna kitu kizuri pale. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunavaa kweli viunoni, maana kweli itakuwa ndio kinga yetu. Kweli ni Kristo Yesu ambaye tunamdhihirisha kupitia neno lake, ambaye hatupati mahali pengine popote, hatupati mahali pengine popote zaidi, tunapata kwenye neno la uzima. Haleluya.
Amen.
Tunapata kwenye neno la uzima. Hivyo tunayo kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa sababu ameifunua hii kweli.
Amen.
Sasa katika nyakati hizi tulizo nazo, yapo mambo mengi yanayoendelea. Hebu tusome hiyo Wakorintho wa pili 5:21.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye asiyeijua dhambi
Yeye asiyeijua dhambi
alifanywa kuwa dhambi
alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu,
kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki.
ili sisi tupate kuwa haki.
Ya Mungu katika yeye.
Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hebu nenda mpaka 22. Au ndio imeisha hapo?
Imeishia hapo.
Amen. Anatuambia hivi, yeye ambaye hakutenda dhambi kabisa, yaani Yesu Kristo hakutenda dhambi kabisa. Lakini huyu Yesu Kristo, huyu Yesu alivikwa dhambi ili sisi tupate haki. Kwa nini? Kwa sababu ilimlazimu Yesu kubeba zile dhambi ambazo zilikuwa ni za sisi walimwengu ili sisi tupate uhuru. Ngoja niweke hivi. Yaani ni sawa sawa na wewe unadaiwa. Anakuja mdhamini wa deni lako, anasema mimi niandikeni hili deni, nilipe mimi. Huyu mtu muacheni asidaiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo manake Yesu akabeba yale madeni yetu, akabeba deni la dhambi, akabeba zile dhambi zetu ili sisi tuachwe huru. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au kwa maana nyingine, kama ungekuwa umehukumiwa kufungwa gerezani, anatokea mtu anasema nifunge mimi, huyu mtu awe huru.
Amen.
Au kama ulikuwa unadaiwa, basi kuna mtu anatokea anasema sasa jamani, nimekuja na fedha, nalipa fedha cash kwa ajili ya hili deni la huyu mtu. Ndicho ambacho Yesu alikifanya. Alikubali yeye ahesabiwe makosa, yeye ambaye hakuwahi kutenda dhambi, hakuijua dhambi, lakini dhambi zote, ukisema ni wizi alibeba Yesu, ukisema ni uzinzi alibeba Yesu, ukasema ni mauaji alibeba Yesu.
Amen. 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 Amen.
Maanake alikubali aibu zote, hakuchagua aina ya aibu, na wala alikuwa hajitetei. Yesu hakujitetea kabisa. Hata waliposema kwamba eti wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, akasema wewe wasema.
Amen.
Maanake hakutaka yeye aseme.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mdhamini wa haki. Efeso 4:26 na 27. Tutasoma mstari huo hapo wa mwisho, alafu twende tukamalize. Kwa hiyo safari yetu wanadamu ina vita nyingi, ina majaribu mengi, lakini ili tushinde tunahitaji jambo moja tu, ili tushinde. Haleluya! Ili tuweze kuwa washindi katika safari ya maisha yetu, tunahitaji kuvaa kweli na kujifunga hiyo kweli viunoni. Kweli hii ambayo neno la Mungu, neno hilo ambalo linasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu. Haleluya! Ili mpate kushindana siku ya uovu. Kumbe siku ya uovu imevizia mwanadamu langoni. Ili mwanadamu huyu apate kushinda, ni lazima huyu mwanadamu akane mwili wake, akubali kujitoa kwa ajili ya Kristo. Na anapovaa hizi silaha, anavaa silaha ambazo ni Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu asingeshinda kama asingeshika neno. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Efeso 4:26 na 27.
Efeso
4. Efeso mlango wa 4 mstari wa 26 na 27.
26 na 27.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Muwe na hasira,
Anasema muwe na hasira
ila msitende dhambi.
ila msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jua lisichwe, yaani jua lisizame na uchungu wenu ukiwa bado haujawatoka, ule uchungu unaotokana na hasira.
27. Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala msimpe ibilisi nafasi. Msingi upo kwenye 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Ni kweli mmeshavaa silaha zote za Mungu. Ni kweli kabisa mmeshajifunga dirii ya haki. Ni kweli kabisa mmejifunga ile kweli viunoni, mmejiandaa, mmeshachukua chapeo ya neno la Mungu. Lakini je, mioyo yenu mmeitoa kwenye hasira? Je, mnapokwazwa mnatembea na hasira masaa mangapi? Neno la Mungu linasema msitembee na hiyo hasira mpaka jua likazama, jua likachwea, mkiwa bado na huo uchungu mioyoni. Kwa nini? Anatupa tahadhari kwenye mstari wa 27, msimpe ibilisi nafasi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ibilisi asipewe nafasi? Kwa sababu inawezekana uchungu ni wa kweli kabisa, ni haki. Kama mwanadamu umekwazwa, Umetendewa ubaya, umetendwa jambo lisilofaa. Ni kweli kabisa unastahili ungechukia, lakini neno la Mungu linasema kwamba usikae na hiyo hasira. Kwa nini usikae na hiyo hasira? Mahali pengine neno la Mungu linasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaposogea madhabahuni kwa Mungu kila siku, lazima mtu utoke mpya, unolewe upya, unolewe upya, uive.
Amen.
Uive kila siku, uive kila siku, jiandae kila siku, uvuke hatua nyingine. Haleluya.
Amen.
Mama Helen, haleluya. Margaret, haleluya. Vaa silaha zote za Bwana. Najua kipindi unachokipitia kinaweza kuwa ni kigumu sana, lakini nakumbuka miaka mingi imepita, miaka mingi kidogo, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Aaron. Nikawa nimeenda kwake kumpelekea taarifa za msiba. Haleluya.
Amen.
Alikuwa amekufa mwanafamilia, maana huyo alikuwa ni Aaron Landa, kwa hiyo ni familia yetu ya kina Landa. Nimekwenda kumpelekea habari za msiba, namwambia sasa nimetoka nakimbia na hema. Unajua wakati huo bado ni mdogo mdogo, nadhani kama sikosei ni 2004. Nimeenda nyumbani kwake kumpelekea habari. Anasema, kwa nini una hema? Kwema unakotoka? Nikamwambia huko ninakotoka sio kwema. Akaniambia hapana. Mimi hapa kwangu ni kwema. Nikamwambia hapana, kuna matatizo. Akaniambia hakuna matatizo. Kwani kuna nini? Nikamwambia fulani amefariki. Haleluya.
Amen.
Fulani amefariki. Ukumbuke namwambia habari ambayo ni mwanafamilia, maanake ni ndugu yake wa karibu, wa familia moja. Amefariki. Akasema kwani hilo ndilo linalokupa shida? Nikamwambia ndio, si amekufa jamani, si unajua amekufa, nimetumwa hapa nilete taarifa. Akamwambia kwani wewe ulitaka nani afe? Wewe ulitaka nani afe? Yaani wewe ratiba yako leo ilikuwa nani afe? Unayo ratiba hiyo?
Hapana.
Kama hauna ratiba nani anatakiwa kufa leo, usije ukahuzunika kupita kiasi. Mwachie Mungu mwenyewe. Unajua sikumuelewa miaka ile. Nimeenda nimekaa, nimekaa, nimekaa. Nilikuwa namuona kama ni mtu mmoja ambaye ni katili. Kumbe ni shujaa katika imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba huyu anayelala leo ni zamu yake na anayepanga ni Mungu mwenyewe. Kama si Mungu, nenda mbele za Mungu yeye mwenyewe kamuuliza, atakupa majibu. Kama ni vita ya kishetani, vaa silaha zote. Tumeona hapa vita vya kiroho. Pambana vita vya kiroho, usipambane vya mwilini. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine hata Mungu angeshuka sasa akuulize, sawa, unalia eh? Unahuzunika huyu kuondoka eh? Sasa vipi? Afufuke yeye, ufe wewe?
Hapo uzito.
Yesu atusaidie.
Uzito.
Unaona ilivyo ngumu eh? Hakuna hata mmoja anayeweza kusimama. Unajua kuna vichekesho vingine vinaendelea duniani vya ajabu sana. Wanadamu hawa hawa sisi, mtu ambaye tunamlilia pale kaburini, tunapotaka kumsindikiza, akifufuka ghafla akasimama, kila mtu anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Okay, hata kama mtu analia sana, ni mwanafamilia, ni ndugu, ni baba, ni mama, ni bibi, ni babu. Okay, wanasema bwana wewe unampenda sana. Ni kweli tunakubaliana na wewe kwamba yani wewe kweli yeye na wewe mlikuwa pete na nini na kidole. Samaki na maji. Sasa huyu aliyelala, ngoja tukupe na wewe jeneza lako, tuyapange pamoja, tuwazike pamoja. Yaani jeneza lake lako, au kama jeneza lake lina nafasi kubwa, basi ngoja tukufunike na wewe humo ndani. Hakuna hata mmoja anayekubali. Kwa nini? Kwa sababu hakuna aliye mjinga. Watu hao wote wanaufahamu kwamba saa yangu itafika na mimi nitaondoka kwa saa yangu. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nini huzuni inaingia moyoni? Huzuni sio kitu kibaya, kwa sababu huyu mtu kwenye ulimwengu wa mwili, neno la Mungu linasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa naye kwenye ulimwengu wa damu na nyama, tulikuwa naye kwenye mwili, ndio maana mwili unahuzunika, unatoa machozi. Lakini neno la Mungu linaposema msihuzunike kupita kiasi kama wasio na matumaini, maanake usije ukajikuta unatenda dhambi ya kumkosea Roho Mtakatifu, ya kumkosea Mungu, kumkufuru Mungu kwa kazi yake ambayo haina makosa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu jaribu kufikiria hata wewe ungeenda shambani kwako.
Una migomba yako, ndizi imekomaa kidogo, nyingine imekomaa, nyingine imefanyaje. Unakata huu mgomba, mtu anakuja kukuambia, yaani umekuwa katili sana, umekata huu mgomba. Bana, hii migomba ya kwako. Kwa hiyo Mungu ana ratiba ya kila mwanadamu. Lakini kwa nini tuvae silaha za Mungu? Margaret, kwa nini tuvae silaha? Kwa nini? Kwa sababu ndani ya jaribu moja huzaliwa jaribu lingine. Haleluya.
Amen.
Ndani ya jaribu moja linazaliwa jaribu jingine. Kwa hiyo usikubali hata siku moja kwamba jaribu moja likuzalie maumivu mengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata siku moja usikubali, kwa sababu watu wengi wamepatwa na matatizo wakiwa wanaomboleza msiba. Mwingine ameenda msibani, badala ya kumzika tu yule aliyefariki arudi akiwa salama, anarudi na matatizo mengine. Kwa nini? Moja ni kwa sababu ya kuhuzunika kupita kiasi. Namba mbili ni kwa sababu ya kumkufuru Mungu. Mpaka inafika mahali Mungu anasema sasa, ule ulinzi niliokuwekea wewe kwamba ukae duniani naona hauna maana, maana unanipangia kazi. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba katika maisha yetu siku zote tunamuomba Mungu, tunasema hatutaki vifo vya mapema. Mungu tuepushie na vifo vya mapema, wasife vijana na watoto. Angalau basi tukifika kwenye ule umri ambao maandiko yanasema tumeruhusiwa kulala, tulale mauti. Haleluya.
Amen.
Tumeruhusiwa kulala, manake tulale mauti. Tukilala mauti sio vibaya, kwa sababu Mungu ametupa muda wa kufanya kazi yake duniani. Alafu tukiisha kufanya kazi yake duniani, tunatakiwa kurudisha ripoti. Haleluya.
Amen.
Lazima tukapeleke ripoti. Lakini siku hizi ambazo tuko vijana, tuna nguvu, ule umri wakati wa utu uzima bado una nguvu. Unafanya nini mbele za Mungu? Hicho ndio cha muhimu cha kujiuliza. Unafanya nini mbele za huyu Mungu? Unatumikaje? Anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu za kumpinga yule mwovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unavaa silaha zote za Mungu upate kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu ipo, siku ya mateso ipo, siku ya huzuni ipo, siku ya maumivu ipo. Lakini ili adui asipate nafasi, vaa silaha zote. Katika maisha haya kuna wakati wa kumwambia Mungu asante. Hata kama napitia wakati mgumu, najua ni wakati tu nitavuka, najua ni dakika chache, najua ni siku chache nitavuka tu. Unasema hili jaribu lina mwisho, lazima litakuwa na mlango wa kutokea. Lazima mtukuze Mungu katika zile nyakati ambazo wengine wamekata tamaa. Wewe una nini cha kumwambia Mungu ili Mungu apate kujivunia kwamba mimi nina mtu duniani ambaye ni jasiri sana? Ndiyo maana Mungu alimtumia Ayubu kwamba awaoneshe wanadamu kwamba Ayubu alikuwa ni mwaminifu hata katika siku ambazo alikuwa kwenye dhiki, alikuwa kwenye taabu, lakini bado Ayubu alimshukuru Mungu.
Amen.
Alirudi akasema, nilikuja mikono mitupu na nitarudi mikono mitupu, haina shida, bado sitamkosea Mungu wangu.
Mm. Amen. Mm.
Lakini Mungu alivyo mwaminifu, kabla Ayubu hajafariki, Mungu alimjaza tena, alimpa vitu vingi vizuri zaidi ya vile alivyokuwa navyo mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu aliangalia uaminifu wa Ayubu akapendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Tunapoenda kuhitimisha somo hili, tunapoenda kuhitimisha.